Hospitali ya maana ni hiyo War Memorial.
Now, Deputy President Rigathi Gachagua on Tuesday evening visited families affected by heavy rains and windstorms in Kinangop constituency in Nyandarua County, which caused massive destruction, rendering residents homeless. Gachagua delivered assorted items to the displaced families, including foodstuff and mattresses, blankets and iron sheets to assist the affected families reconstruct their homes and livelihoods. The families, mainly at Bondo, Mukurweini and villages, were affected by the heavy rains. The deputy president, who was joined by local leaders, said that he'll ensure that the destroyed houses will be reconstructed.
Your Excellency, usisikize sana makelele ya mashindano ya wale ambao wanataka ubabe wa kisiasa, kwa sababu katika siasa utapata watu wako na ambitions na mambo mengi, and I would not want you to repeat makosa ilifanywa na the former president. Alisikiza makelele ya watu mpaka akachukia wale watu wake, akakosa nafasi hata ya kuwaita katika meza kuongea nao, na kuomba ukuwe na roho kubwa ya kwamba you can accommodate everybody. Wale ambao unasikia kama wanaenda kombo kidogo, walete nyumbani kwa sababu ni wetu.
Na mimi ninashangaa nyinyi watu wa mlima, muko na shida gani? Muko na kiongozi shupavu ambaye sisi tunaangalia, tunasikia uchungu sana, tungeweza kupata kiongozi kama huyu. Lakini sasa nyinyi mko na huyu kiongozi, na mimi ninasikia vijana wenzangu ambao tuko nao katika bunge wanaanza kuongea ongea, wanaweza kushindana na huyu kiongozi? Wanaweza kushindana na yeye? Hawawezi. Sisi tutasimama nyuma hii serikali, na Mheshimiwa Your Excellency, tutasimama nyuma yako.
Watu wengine unajua hawaelewi sisi watu ya Mlima Kenya. Sisi ni kitu kimoja. Na sisi hatuna misingi ya kikaunti. Ati watu ya Nyandarua, sijui Murang'a, sijui Nyeri, sijui Kiambu. Hatutaki mtu kuleta hiyo maneno. Sisi nguvu yetu ni umoja we, na sisi tuko hapo.